DICKSON JOB, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kushinda tuzo ya mchezaji bora, beki bora wa msimu katika ligi kuu ya NBC Premier League?
Ni furaha kwa sababu ulikuwa msimu mgumu, lakini niliweza kuaminiwa kwa 100% na mwalimu na kuweza kupata nafasi ya kuipambania timu yangu, kwa hiyo sio kitu kidogo. Lakini yote kwa yote ni kujitihada na kufocus katika kila mchezo ambao nilikuwa napewa nafasi, ndio maana umeweza kunifikisha leo katika hatua hii.
Licha ya kushinda tuzo hii, lakini pia watu wengi walikuwa wakisema kwamba una deserve kushinda tuzo mbalimbali. Kama mchezaji, inakuongezea kitu gani katika hususan katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika nafasi ya wewe kupata nafasi katika timu nyingine za kimataifa?
Kikubwa inaniongezea nguvu kwa sababu inaonyesha kwamba kumbe Watanzania wanaona na wanaelewa kile ambacho ninachokifanya, kwa hiyo inazidi kuniongezea nguvu ya kuendelea kupambana kwa ajili ya kufanya vizuri katika timu yangu.
Umeridhika na tuzo?
Ya, nimeridhika kwa 100%.
Kama mchezaji, hii ni tuzo yako ya ngapi?
Tuzo nyingi, lakini nyingine ni za klabu, kwa hiyo ni tuzo nyingi ambazo naweza kusema pia hazihesabiki kwa sababu toka nilipotoka mpaka leo hii na tuzo nyingi sana nyumbani.
DICKSON JOB, watu wengi hawakudhani kama ungeweza kuwa beki bora kutokana na list ambayo imetolewa. Kwa upande wako, nini hasa ilikuwa chachu ya mafanikio ambayo imekusaidia wewe kuwa mshindi siku hii ya leo?
Kikubwa ni jitihada tu na kupambana na kuifikisha timu pale inapohitajika kufika.
Tumeona umemshukuru meneja wako, anakuongezea kitu gani hasa?
Kikubwa ni support yake ambayo amekuwa akinipa kuanzia mwanzo mpaka leo nilipofika, kwa sababu tumekuwa watu wa karibu, kila anapokosea ananiambia ukweli na napopatia ananiambia inabidi niongeze. Kwa hiyo naamini mchango wake ni mkubwa kwangu na ndio maana leo hii niko hapa.
Katika misimu kadhaa miwili mbele, tunaweza kumuona DICKSON JOB nje ya Tanzania ama nje ya Afrika?
Ya, kila kitu kinawezekana pale itapotokea nafasi basi mtaniona.
Pacha yako leo iko wapi? Maana tushazoea ungekuja na wenzako hapa mmevaa.
Kalala sasa hivi kachoka, kalala. Kalala.
Nadhani utakwenda kumtambia kidogo. Pacha yako.
Ya, hilo muhimu. Hilo muhimu, kesho mtaona. Hilo muhimu. Kwa hiyo kesho muwe makini kwenye peji yangu mtaona hiyo.
Shukrani sana. Meneja,
Asante sana.
Asante sana.
malizia cha mwisho kwa kijana wako, kwa sababu tumekuwa nikizungumza naye kwenye interview mbalimbali, umekuwa ukiniambia kwamba before match unaongea nao, after match unaongea nao.
Yeah, tuna communicate a lot. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tulikuwa tumeweka target, sio kwa msimu huu, lakini kwa misimu kadhaa nyuma. Mara ya mwisho tuliapia kwenye tuzo za TFF tulikuwa tunagombania mchezaji bora chipkizi. Unfortunately, msimu ule tuzo tulipoteza kwa Novatus Dismas na alideserve kwa wakati wake kushinda. Mtibwa haikuwa kwenye position nzuri na biashara ilifanya vizuri na Novatus alikuwa kwenye performance nzuri sana, lakini tuliweka nia na malengo tukiamini kwamba tuna uwezo wa kuja kuchukua tuzo hii ambayo tumeipata usiku wa leo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kiko kwenye matengenezo au kipo katika moja kati ya mipango yetu. Kwa hiyo kwa kuchukua tuzo hii nadhani tumetimiza moja kati ya malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa miaka ya hivi karibuni. So jukumu lililopo ni kuendeleza pale ambapo tumefikia. Sio kazi kubwa sana kuwa namba moja, lakini kazi ni kwenye ku maintain position. So tunajiangalia kwa sababu tunaenda kwenye mapumziko. So tutachukua mapumziko yetu mazuri kadri iwezekanavyo. We are coming back next season. Nadhani ushindani wa namba ni mkubwa, lakini tutajiandaa ipasavyo.
Shukrani sana.
Haukui ugumu wowote kuwa manage zaidi ya wachezaji watatu katika NBC Premier League msimu huu?
No, actually after all nafikiria kuongeza wachezaji zaidi ya watatu ambao niko nao. Wengi wanajua watatu, lakini actually na wachezaji takriban watano. So I'm looking forward kuongeza zaidi wachezaji wengine.
Tunatarajia wachezaji wako kucheza nje ya Afrika.
Inshallah nafasi zikipatikana, na mimi huwa siangalii nje mradi nje. Naangalia a reasonable offer from abroad. Kwa kuna vitu vingi vya kuconsider kabla ya kusema tu nje. Kuna vitu vingi sana vya kuconsider. Mimi natamani mchezaji nitakayemsimamia kwenda nje afanikiwe, sio kwenda na kurudi. Sio wanaorudi kwamba hawajui, no, lakini kwenye football kuna changamoto nyingi sana. Sasa binafsi yangu natamani nisimamie mtu wa kwenda nje na akafanikiwa. So natamani sana hicho kitu kitokee, kiko kwenye mipango.
Asante sana.
Shukrani.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.